Niwashukuru sana sponsors wote kwa sababu bila nyinyi sanaa, kuendesha sanaa ni gharama. Sanaa inahitaji fedha. Na mimi nilipofika hapo wizarani nikasema hatuwezi kuendelea kulialia kutafuta fedha za serikali pekee zenye kazi ya kujenga madarasa, zenye kazi ya kujenga barabara, zenye kazi ya maji, umeme, sijui nini na vitu kibao, wakati kwenye sekta binafsi kuna fedha. Ndio maana mmeona hapa ameletwa Beatrice. Beatrice tunafanya kazi pamoja. Ndio maana hapa mnaona CRDB. Ndio maana hapa mnaona Masai Festival. Mnaona Delta Hotels, mnaona Essence, mnaona Emat, Howo, Azam TV, nawashukuru sana, Vunja Bei na nini ile
Sabena.
Savena. Yeah, Savena maana nitaka kutamka lingine.
Sabena Cheo.
Savena. Hawa wote tumeanza nao. Inawezekana hii ya kwanza ni Bashraf. Ni mwanzo tu. Lakini huu ni mwelekeo wa kwamba sasa tunataka wasanii wa Tanzania tufanye kazi bega kwa bega na sekta binafsi. Tunaamini kwa mtindo huo tutatoboa mapema. Si ndio hivyo? Sekta binafsi si wanatafuta biashara, wanatafuta faida, wanatafuta kutangazwa. Vijana wa kuwatangaza si wapo? Winston yupo wa kuwaunganisha ndani na nje ya nchi. Sasa tunashindwa nini? Mimi nimesema kwa kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kufungua nchi, mimi nakuja kufungua sanaa. Na Mheshimiwa Waziri yuko tayari, tumejipanga kama wizara, tutakaa na Winston, tutakubaliana tuna maeneo gani yeye mwenzetu ana exposure kubwa zaidi, atatushauri moja, mbili, tatu, yale ya kufanya sisi tutafanya, yale ya kufanya yeye atafanya, na pamoja tutaondoka. Tunataka na sisi tuanze kuwa na wasanii wenye thamani ya mabilioni ya dola kutoka Tanzania. Inawezekana. Na hawa Ramadhani Brothers wametuonesha na bado watafanya zaidi. Sasa mimi sitaki niongee sana. Sisi waandishi wa habari hatutofautiani sana na wanasiasa. Sisi tunaweza kutangaza kwenye redio kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi. Yaani zamani Radio Tanzania ilikuwa inatangaza ikifika saa 6 usiku wanazima, si ndio hivyo? Redio inaenda kulala. Siku hizi hazilali. Kwa hiyo sisi watangazaji unaweza kutangaza kuanzia leo hadi kesho. Si ndio hivyo? Na mimi naweza nikaongea hapa hadi kesho, lakini kwa kifupi, kwa kweli tunawashukuru sana. Mimi nilikuja kuwapokea na kuambia tumefurahi, na sasa tutapita barabarani tuwaoneshe Watanzania kile ambacho tumewaahidi kwamba vijana mmerudi na ni Watanzania. Maana kuna watu walishaanza kusema hawa hapana, hao sio Watanzania, mbona tuwafahamu? Mimi sijataja mtu hapa. Sasa tunataka tuambie hawa ni vijana wetu, tena mwingine Mnyakyusa yule pale. Wakukaja. Nawashukuru sana Dr. Mapana, asante sana. Namshukuru sana Dr. Mapana. Dr. Mapana amekuwa game changer kwenye BASATA. Na hili jambo sisi tunalifurahia sana kwa sababu alikuja BASATA wakati wasanii wamegawanyika sana. Vyama na mashirikisho yanayohusiana na sanaa wamesambaratika. Lakini kwa juhudi zake ametengeneza mifumo, ametengeneza taratibu, amefanya vitu vingi.